Wapendwa watazamaji, bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Na siku hii ya leo nina kila sababu ya kufanya hii video ambayo nimeona ni video ambayo ina umuhimu wa mimi kuzungumza, na especially ni kuhusiana na habari ya mwezi huu wa 12 ikiwa ni tarehe 25 kutakuwa na sikukuu ambayo maelfu ya watu wengi watakwenda kusherekea siku hiyo. Ikiwa katika watu hao kuna wengine ambao wanaitwa kuwa ni Wakristo watakwenda kusherekea hiyo siku. Sasa tunapaswa kuweka wazi hichi kitu hapa. Krismasi ni siku kweli ambayo Yesu Kristo alizaliwa Christmas? Kwa sababu watu wengi wanaenda kwa mazoea, hawajui. Wengi hawajui. Tusiwahukumu au kuwalaumu wale ambao hawajui. Ila wapo ambao wameshawahi kuelekezwa juu ya habari ya siku ya Christmas na hawataki kuelewa chochote. Wao wanajua lakini wanafanya makusudi. Ila niende kwenye point. Christmas ndiyo siku kamili kweli ya kuzaliwa Yesu? Na kama ndiyo siku kamili, ipo kwenye Biblia? Kwa sababu hatuwezi kusema kuwa tunafata kitu ambacho hakijaandikwa. Tutakuwa waumini waongo. Tutajitengenezea imani yetu sisi ambayo haikujengwa kwa misingi ya mitume na manabii. Inapotokea mahali ambapo unakuwa na imani ambayo haipo kwenye Biblia, manake ni kwamba umeanza ubunifu wa kubuni kitu chako. Nataka kusema kwamba toka mimi nianze kusoma Biblia mwanzo mpaka Ufunuo, mimi kama yupo mtu ambaye amesoma, tafadhali unaweza kaniandikia meseji uniambie, uniprove kwamba Christmas ipo kibiblia, si kwa matusi, kwa kuelekezana, kwa sababu toka mimi nianze kusoma Biblia sijawahi kuona mahali popote panaandikwa kwamba Krismasi ikiwa ni mwezi wa 12 tarehe 25 ndiyo siku ya Yesu kuzaliwa na tunapaswa kuisherekea, kuiabudu siku hiyo. Sijawahi. Sasa natamani wote ambao mnasherekea Christmas, mnaojiita kuwa ni Wakristo, mnasherekea Christmas, mniprove, mniambie, mnipatie uthibitisho katika maandiko ya kwamba Christmas ndiyo siku ya kuzaliwa Yesu, kwa sababu endapo hamtafanya hivyo, nina kila sababu ya kusema kwamba yeyote ambaye anayeitukuza Christmas na kuifuata na kujifanyia kuwa ndiyo kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, anasherekea Mungu wa kishetani, anasherekea Mungu wa Kirumi. Ikumbukwe Warumi asili yao hawaabudu Mungu mmoja. Asili ya Warumi wanaabudu miungu mingi. Ni mmoja kati ya taifa ambalo pia linaongoza kwa kuabudu miungu mingi. Mfumo huo wa Christmas umetoka wapi? Mfumo huo ulianzishwa na nani? Tunakuja kuona Warumi ndo wanakipatia hicho kitu kipaumbele. Sasa mimi nasema kwa upande wangu, toka nianze kusoma Biblia, najua watu wote wa Mungu huwa wanasoma Biblia, lakini sasa kama nyinyi ambao mnasherehekea siku hii mmewahi kukutana na kitu hichi, mtuambieni, mtuweke wazi na sisi tujue. Kujifunza ni kitu ambacho huwa nakipenda, lakini napofika mahali mtu anakulazimisha kufanya kitu wakati hakupatii ushahidi, huu ni uongo na ulazimishaji wa Roma. Mtuambie hiyo Christmas mnakwenda kusherekea imeandikwa wapi? Kwa sababu sisi wengine hatujawahi kuiona na tunafahamu fikra ya kwamba siku hii ni siku ambayo alitengenezwa Yesu wa Kirumi ambaye wengi mnaweka kwenye majumba yenu picha yake, akatengenezwa Maria wa Kirumi, akabandikwa sehemu mbalimbali, akaanza kuabudiwa huyo Yesu wa kutengenezwa. Sisi Yesu tunayemwabudu sio wa kutengenezwa, hatengenezwi na mtu yoyote, yeye ndiye katuumba sisi, hajatengenezewa historia yoyote. Kwa sasa hapa nadhani kuna kila sababu ya watu kujua ya kuwa Christmas hii ambayo watu wanaipatia kipaumbele sio siku kabisa ambayo mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Mwokozi wa kweli alizaliwa, alikuja katika mwili, sio. Lakini ikiwepo mtu ambaye atabisha, atasema kwamba hapana, huyu jamaa yuko wrong, anaongea vibaya, hajui, anaropoka, kwa sababu ndo kama ninavyosema, ukiongea kitu, ukiongea hoja ambayo haina majibu, watu wanakuona wewe ni mropokaji. Basi naombeni atokee mwanaume mmoja au mwenye hekima mmoja anipatie maandiko, sababu sitataka kusikiliza maneno ya mtu bila maandiko. Maandiko ndiyo mwisho wa kila kitu. Kwa hiyo nipatie maandiko, kwa sababu unapozungumza kwa ushahidi lazima utafumba mdomo wangu, ila ukitaka kuzungumza kwa akili yako, akili yako haitonisaidia mimi, nina ya kwangu inanitosha. Nataka maandiko ndiyo yatanisaidia na yatakusaidia wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, mtoke kwenye hii mifumo hii ambayo mashetani wengi wamekamata watu huko. Mnasherekea vitu ambavyo hamvijui, hamjui chimbuko lake. Ni vitu ambavyo vinahitaji kutumia akili, vitu ambavyo vinahitaji knowledge, vitu ambavyo vinahitaji ufahamu. Unaona, ufahamu uwepo, tutumie ufahamu kwa ajili ya mambo haya madogo madogo ambayo yanaweza kupoteza watu kwenye kiza. Ni vitu ambavyo vinahitaji mahesabu kweli kweli. Tunahitaji mtu ambaye kama atasema ana ushahidi ya kuwa Christmas ndiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu, atuambie. Tuambie kabisa, atuweke wazi na atupatie maandiko, kwa sababu hautatuambia kwa maneno. Maneno yako hayawezi kumpeleka mtu mbinguni, lakini neno la Mungu lililonenwa na manabii na mitume na wenye hekima na busara kutoka kwa Mungu ndio atakayotusaidia. Hivyo ndugu zanguni, video hii nimekuachia isikilize, lakini kwa opinion yangu na kwa mujibu wa maandiko ninavyosoma, Yesu hajazaliwa mwezi huo wa 12 tarehe 25, na hatuna sababu ya kuisherekea hiyo Christmas. Haipo kibiblia. Kwanza wanapaswa kutuambia Christmas ni nini ili tuisherekee. Haipo kibiblia. Haipo kibiblia Christmas. Na Yesu ambaye anayekufa kila mwezi wa 12, kila mwezi wa 12 anakufa, anafufuka sijui mwezi wa ngapi. Ni vitu vya uongo sana. Ni vitu vya uongo. Alikufa mara moja, akafufuka mara moja, tukahesabiwa haki kupitia kifo chake. Unaona? Sisi tukaokolewa kupitia kifo kile, tukahesabika kuwa zaidi ya washindi kupitia kile kifo, na baada ya kumuamini sisi tukahesabika kuwa zaidi ya washindi. Sasa inapotokea sasa ndio watu wanatengeneza utamaduni wao nyuma ya hilo tukio ambalo ni tukio takatifu. Hayo ni matatizo ambayo ni makubwa na maelfu ya watu wengi wengi mno wataangamia. Tutaendelea kuwa tunazungumza kwa njia hii ya live kupitia TikTok na kusambaza kwenye mitandao mingine. Nadhani yapo mambo ambayo tutajifunza kwa pamoja.